Yanga jeuri tupu. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema hakuna timu ya kuwazuia kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu huu, kwani wana kikosi bora na benchi zuri la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi. Kamwe ametoa kauli hiyo wakati wikendi hii Yanga ikitarajiwa kuwa mwenyeji wa Rivers United katika mchezo wa marudiano wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa weekend iliyopita nchini Nigeria, Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 2-0, hivyo inahitaji sare ya ushindi wa aina yoyote kufuzu nusu fainali. Akizungumza na Sports Extra, Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: "Zamani Yanga haikuwa kwenye nafasi nzuri katika mashindano ya kimataifa, lakini sasa imethubutu. Hatua ya makundi tumemaliza nafasi ya kwanza. Baada ya hapo tutaingia robo fainali. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza ugenini. Tuna faida ya mabao mawili na mchezo ujao tutakuwa nyumbani. Njia ya nusu fainali tunaiona ni nyeupe. Ukivuka huko chochote kinaweza kutokea. Kwa nini isiwe Yanga ikapata nafasi ya kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho barani Afrika? Itakuwa furaha kwa mashabiki, viongozi na Tanzania kwa jumla. Naona Yanga wakiwa mabingwa kabisa, amesema Ali Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Mayele apiga mkwara mzito. Striker hatari wa Yanga raia wa DR Congo Fiston Mayele ameibuka na kusema kuwa amesikia kauli za viongozi wa Rivers United za kutaka kupindua matokeo na kusema kwamba wao waje tu tumalizane kwa Mkapa. Jumapili ya wiki hii Yanga itakaribisha Rivers United kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kupata ushindi ugenini mabao 2-0. Akizungumza na Sport Extra, Mayele ameweka wazi kuwa yupo tayari kwa mchezo wa marudiano na Rivers na nia yao kubwa ni kufuzu hatua inayofuata ya nusu fainali, na nukuu maneno yake: "Tangu tulipopangwa na Rivers tulitamani sana kulipa kisasi, jambo ambalo tunaamini litatimia kwa kuwa tayari tumeshawafunga kwao. Kilichobaki kwa sasa waje kwa Mkapa tumalizane tu, amesema Mayele. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.